Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, habari za huko, habari za saa hizi, habari za muda huu. Alhamdulillahi ala kulli hal, twaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Wala in shakartum la azidannakum, Allah anasema tukiwa na tabia kushukuru atatuzidishia katika neema zake. Lakini pia bila kusahau swala na salamu kwa kipenzi chetu cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, wapendwa watazamaji, karibu tena katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya chaneli hii pendwa ya Abu Imran Online TV. Tunaleta tena maudhui nyingine kama ilivyo ada, na katika maudhui hii ndugu zangu wapendwa watazamaji, tutazungumzia ama nitafundisha namna ya kufunga miili yetu kutokana na kila aina ya uchawi, lakini kutokana na masi, kutokana na hasad. Kaifa naghliqu aljasad fi jamii anwa'i sihri wal masi wal hasad, ilaqu aljasad min jamii anwa'i sihri wal masi wal hasad, namna ya kufunga miili yetu ili tusipatwe na matatizo ya uchawi, ili tusipatwe na vijicho na mabaya yote na kila aina ya shari inayotokana na mashaitani, lakini pia na binadamu. Njia gani tutumie? Wala haihitaji mambo mengi ndugu yangu katika imani mnayetazama video hii, nitakwenda kukuonyesha njia mujarabu sana ambayo itakusaidia wewe biidhnillahi tabaraka wa taala kuufunga mwili wako. Wale wachawi wakija basi watashindwa namna ya kufanya, lakini hata mashaitani wakija watashindwa namna ya kufanya, hawatakudhuru biidhnillahi tabaraka wa taala. Kitu cha kufanya, andaa vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, andaa nisfi azujaju zaiti zaitun, andaa nusu lita ya mafuta ya zaituni, mafuta ya zaituni maarufu, nusu lita chupa. Andaa chupa ambayo ina nusu lita ya mafuta ya zaituni. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, maul warda, andaa maji ya waridi. Hadha mashhur hadha, na haya pia ni mashhuri, maji ya waridi ni mashhur. Lakini kitu cha tatu, kubu minal ma, andaa glasi yako ya maji safi, iandae pia hiyo. Hapo baada ya kuandaa vitu hivyo vitatu, utakaa kitako ukiwa na udhu, mashallah. Halafu kitu cha kufanya, taqra'u fi zujaj, taqra'u fi kubun min alma, utasoma sura zifuatazo katika ile glasi yako ya maji. Ile glasi ya maji ulioiandaa utasomea sura zifuatazo. Utaiweka karibu na mdomo, kisha utasoma sura zifuatavyo. Utasoma Suratul Baqara kamila, utasoma Suratul Baqara kamili, yani iliyokamilika, wa suratun as-Safati, na surati Safati utaisoma kamili, wa ayatul hifdhi, na aya za hifdhi biidhnillahi tabaraka wa taala utazisoma hizo ayatul hifdhi utazisoma. Kisha thumma taqra'u qul huwallahu ahad wal ma'udhataini, utasoma pia qul huwallahu na ma'udhataini, wa surati Yasini pia utasoma na suratu Yasini kamila, utasoma suratu Yasin kamil. Baada ya hapo, thumma tamla'u al-kubu fi ina'in kabiri fihi ma, kisha ile glasi yako ya maji uliyoisomea hizi sura utamiminia katika chombo kikubwa, aidha ndoo ama beseni, ambapo ndani ya chombo kile kuna maji mengine mengi. Utamweka yale utamiminia ile glasi yako uliyoisomea kwenye maji katika chombo kingine kikubwa chenye maji, na baada ya hapo ukimimina unaiacha pale pale. Kisha kitu kingine cha kufanya, thumma tati zujaju zaitun, kisha utaichukua ile chupa ya mafuta ya zaituni ambayo iko nusu mafuta yake. Thumma taqra'u fihi suratul Fatiha, kisha utasomea suratul Fatiha katika yale mafuta, maana utashika pia kadhalika mdomoni hakadha, wakati unasoma ile hewa hiyo inaingia ndani ya yale mafuta. Utasoma suratul Fatiha Kisha utasoma Ayatul Kursi, utasoma Ayatul Kursi, lakini pia wa Suratul Kafiruna na Suratul Kafiruna. Hizi sura utasoma mara saba saba, Suratul Fatiha mara saba, Ayatul Kursi mara saba na Suratul Kafiruna mara saba. Kisha baada ya hapo utasoma Qul huwallahu ahad wal maudhataini thalatha marat, utasoma mara tatu tatu. Thumma tamma al-ilaj, hapa inakuwa ile tiba imekamilika. Sasa kitu cha kufanya, yale maji uloyasomea na ukachanganya na maji mengine katika chombo, basi dha maul warda, yale maji yako ya waridi yaweke mle mle pia katika maji, yamimine mle mle katika yale maji ambayo umeyasomea na umeyaweka katika chombo kikubwa. Thumma tashrabu almaa limuddati wahid wa ishiruna yauma, siku kwa muda wa siku 21. Yale maji utakuwa unayatumia kwa kunywa siku 21. Lakini pia na haya mafuta ya zaitu zaitun ambayo umeyasomea kwa namna nilivyoelekeza, basi haya utatumia thumma tadahan dhalika zaitu zaitun fi jasadika kulla yaumi limuddati 21 yauma. Utakuwa unajipaka mafuta haya katika kiwiliwili chako chote kwa muda wa siku 21. Baada ya hapo, biidhnillahi tabaraka wa taala, mwili wako utakuwa umepata hisni kubwa, utakuwa umeufunga mwili wako, hakuna kitakachokudhuru katika uchawi na hakuna kitakachokudhuru katika shaitani na ubaya wowote. Lakini katika kufunga huu mwili si kufunga abadiyan, sio moja kwa moja, la, bali unafunga kwa muda. Yani kufunga huku mwili si kwamba kuna dumu miaka yote, la. Unafunga kama hivi, unaweza kukaa baada ya miezi 6 unarudia tena kuufunga mwili wako kwa namna kama hii. Hii ni njia mujarabu sana, hakuna ya kwenda kwa waganga kupewa hirizi, kupewa matalasimu na kadhalika, kwenda kufunga sijui mahali hiyo tuachane nayo, hiyo ni shirki. Tumia njia hii ambayo haina ushirikina ndani yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumia Qur'ani, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minina. Qur'ani ni shifaa yote, kila kitu kilicho, kila aya iliyopo ndani ya Qur'ani ni shifa. Kwa hivyo tunaitumia Qur'ani katika kukidhi haja zetu, katika kuponyesha miili yetu na kadhalika. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Tumia njia hii ndugu yangu, utakuja kunipa mkono. Kwa wale ambao wanasumbuliwa usiku, kuweseka, kuota ndoto za ajabu, wanga kuwachezea, hakadha, tumia njia hii, wallahi utalala kwa starehe na hakuna atakayekugusa biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullahu khair.